Tomorrow, finally, the long awaited fight is here between Majembe and Mbavu Destroyer. Tomorrow itakuwa siku ile ya kujua mbivu na mbichi. Tutajua nani ataenda na mita, nani ataenda na gari, nani ataenda na kuna motorbike, nani ataenda na vitu kadhaa. Kuna mavitu kadhaa pale wameandaliwa the winner. So kesho ndio tunajua. And actually link ilikuwa imetumwa kwa nini ya Obinna, zile tickets zenye president alikuwa amepurchase, actually they are more than 1,000. So kama hujachukua tiketi yako za Orezo na zilinini jana, tickets ziliwekelewa jana, so kama hukuchukua enda uchukue tiketi yako, then kesho tupatane pale Kasarani, hiyo arena ya boxing. So watu wa pull up, twende tu support youth. Na hii tunasema youth for youth, support our vijana. Another thing, kuna hii maneno ya demolition bado. Jana Nairobi Governor Johnson Sakaja alisema demolition actually itaendelea because kuna hiyo market, the standard one, nataka kutengenezwa hapo, but if I'll be the president singeenda that way. I would have waited kwanza elections ziishe, because ukiangalia 20 election ni 2027, 14 months to elections. Na inaweza kaa mbaya, inaweza kalia Mr. President mbaya, because hawa watu, if hiyo market haitaisha between hiyo time mmeiweka, itakuwa vigumu sana kwa Mr. President. Edwin Sifuna alikuwa summoned pia, ilifaa appear kwa disciplinary committee ya ODM. We don't know if he's gonna appear ama what is going to happen, but what we hope is the best for him. But I don't think kama hawa wasee watamkubalia, because of late yeye na hiyo mbogi ya Oburu imekatana kabisa, like inakaa tu ni mbaya. So wacha tusikie, because amekuwa summoned appear kwa hiyo disciplinary committee, na pia sijui kama ataappear, pia sijui kama ataappear because Sifuna pia ndio mwingine. So that is for today, guys. Keep tuning in and we will get you updated. Thank you guys. We are out. Watch, share, comment, and God bless. Thank you. Hello guys, welcome. This is OKUMSEE'S podcast, and of course, I'm yours, Flavian. So, what is trending today in 254 is that the PS Petroleum, Laban Mohammed, Pipeline, Kenya Pipeline MD Joe Sang na EPRA Director Daniel Kiptoo wamekuwa arrested kwa allegations za kuprocure substandard fuel. You see? So the guys decided to procure ile mafuta yenye hadhi ya chini, man. Wanataka tuuziwe kwa petrol station. Wanataka kuharibu injini za watu.
Ile mafuta yenye standard yake iko chini. So at the moment wako kwa custody, they have been arrested by the DCI kwa hiyo allegations. And let this be kwa kila department ya government, because whatever is happening there, my guys, sisi kama Wakenya sidhani kama kuna kitu mzuri inaendelea huko. So good job to DCI officers, and let that be the lesson kwa wale wana nini, wale wana, they are using their powers in those departments. Another thing, tomorrow, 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 finally, the long awaited fight is here between Majembe and Mbavu Destroyer. Tomorrow itakuwa siku ile ya kujua mbivu na mbichi. Tutajua nani ataenda na mita, nani ataenda na gari, nani ataenda na kuna motorbike, nani ataenda na vitu kadhaa. Kuna mavitu kadhaa pale wameandaliwa the winner. So kesho ndio tunajua. And actually link ilikuwa imetumwa kwa nini ya Obinna, zile tickets zenye president alikuwa amepurchase, actually they are more than 1,000. So kama hujachukua tiketi yako za Orezo na zilinini jana, tickets ziliwekelewa jana. So kama hukuchukua, enda uchukue tiketi yako, then kesho tupatane pale Kasarani, hiyo arena ya boxing. So watu wa pull up, twende tu support youth. Na hii tunasema youth for youth, support our vijana. Another thing, kuna hii maneno ya demolition bado. Jana Nairobi Governor Johnson Sakaja alisema demolition actually itaendelea because kuna hiyo market, the standard one, nataka kutengenezwa hapo. But if I'll be the president, singeenda that way. I would have waited kwanza elections ziishe, because ukiangalia 20 election ni 2027, 14 months to elections. Na inaweza kaa mbaya, inaweza kalia Mr. President mbaya, because hawa watu, if hiyo market haitaisha between hiyo time mmeiweka, itakuwa vigumu sana kwa Mr. President. Edwin Sifuna alikuwa summoned pia, ilifaa appear kwa disciplinary committee ya ODM. We don't know if he's gonna appear ama what is going to happen, but what we hope is the best for him. But I don't think kama hawa wasee watamkubalia, because of late yeye na hiyo mbogi ya Oburu imekatana kabisa, like inakaa tu ni mbaya. So wacha tusikie, because amekuwa summoned appear kwa hiyo disciplinary committee, na pia sijui kama ataappear, pia sijui kama ataappear because Sifuna pia ndio mwingine. So that is for today, guys. Keep tuning in and we will get you updated. Thank you guys. We are out. Watch, share, comment, and God bless. Thank you.